Sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Ng'ombe ni muhimu sana katika ustawi wa taifa letu la Tanzania na ulipatia taifa takribani 7% kutokana na ng'ombe hao. Sasa kwa kuwa makundi makubwa yanaingia ndani ya mkoa wa Pwani na mkoa wa Lindi, na kwa kuwa ng'ombe wanapoingia ndani ya mikoa hiyo huleta uharibifu mkubwa sana wa mazingira, na tunafahamu mazingira ndiyo kila kitu katika uhai wa binadamu. Na tahadharisha hili yasije yakatokea kama yale yaliyotokea kule Ihefu, hatimaye akasababisha mabwawa kukauka na maji akakosekana ndani ya nchi yetu. Je, nini kauli ya serikali au nini mkakati wa serikali katika kuhakikisha kwamba mazingira yanaboreshwa ili yasije yakaleta athari kwa Watanzania na nchi kwa ujumla?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, napenda kujibu swali la mamangu Mheshimiwa Salma Kikwete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ninampongeza kwa kukiri na kukubali kuwa ng'ombe ni fursa kubwa sana kwa uchumi na ustawi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mtazamo huu wa kwamba ng'ombe ni fursa kubwa ya uchumi kwa taifa letu, hivyo basi ng'ombe ni fursa kubwa ya ustawi katika mikoa aliyoitaja ya Pwani na Lindi pia vile vile, kwa uhamiaji wa ng'ombe wengi wanaoingia. Tahadhari yake juu ya ulinzi wa mazingira, sisi Wizara ya Mifugo tumeizingatia sana, na ndiyo maana mkakati wetu wa kuhakikisha kuwa tunalinda maeneo yanayotengwa maksusi kwa ajili ya wafugaji na kutokuyasababishia kuhamishiwa kwa shughuli zingine zozote za kibinadamu ikiwemo shughuli za kilimo. Tutaendelea nao ili kuhakikisha tunalinda mazingira ya nchi yetu yasiharibiwe, lakini vile vile kwa ustawi wa shughuli hizi za mifugo na shughuli zingine za wananchi wetu.
Waheshimiwa wabunge na waheshimiwa mawaziri, naomba maswali yawe mafupi na majibu yawe mafupi ya kueleweka ili tuende na muda. Mheshimiwa Julius Kalanga, swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwepo na operation inayofanywa na Wizara ya Mifugo katika mipaka yetu ya Tanzania, hasa eneo la Namanga, na ambapo wafugaji wetu wamekuwa wakipata matatizo makubwa ya kunyang'anywa mifugo, na wakati huo huo sheria hairuhusu mifugo kutaifishwa, lakini ipigwe fine. Na operation hii haishirikishi wananchi wanaohusika wala viongozi wa maeneo husika, na imesababisha madhara makubwa sana kwa wafugaji wetu. Nini kauli ya serikali kuhakikisha kwamba wafugaji wanaoenda kutafuta masoko nje ya nchi, kwa sababu hakuna viwanda huku ndani, hawapati madhara na fadhila wanaopata katika mipaka yetu ya Tanzania, hasa Namanga?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo kwa ufupi. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wafugaji wetu wanapofanya shughuli zao za biashara wanashauriwa kuzingatia sheria zilizowekwa za nchi ili wasiweze kupata usumbufu wote ambao unaweza kujitokeza. Na Mheshimiwa mbunge, najua anazungumzia kama mifugo imekamatwa alafu ikakosa mwenyewe, sheria inawaelekeza wale waliokamata mifugo kuitaifisha na baadaye kuipiga mnada hadi pale yule mwenyewe atakapokuwa amepatikana. Lakini muhakikishie kwamba operation hizi hazilengi hivyo. Kwa hiyo wananchi wanachotakiwa ni kutoa ushirikiano tu wa kuhakikisha kwamba wanafata sheria na taratibu. Bado sasa hivi soko la nje ni kubwa, Kama alivyosema mbunge mwenyewe kwamba tuna tatizo la viwanda hapa nchini, lakini waheshimiwa wabunge, kwa sababu baadaye taarifa ya kamati itawasilishwa, niwahakikishie kwamba mipango tuliyoipanga ni mizuri. Viwanda vyetu vingi vitakamilika hivi karibuni, na swala la wananchi wetu kuhangaika kutafuta masoko nje litakuwa limekoma, kwa sababu karibia kila kona tutakuwa na viwanda vikubwa vyenye uwezo wa kuzalisha na tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuuza mpaka nje ya nchi.
Mheshimiwa Dau, swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa fursa. Kufuatia operesheni ya kijeshi iliyoendelea pale Mafia na kupelekea madhila na hasara kubwa sana kwa wavuvi ambao walinyang'anywa zana zao halali za kuvulia, wengine mashine zao za boti zimezuiwa, wengine kompresa zao, wengine majenereta yao yamezuiwa na hifadhi ya bahari. Na Mheshimiwa Waziri alitoa taarifa hapa, vitu vyote hivi viachiwe. Sasa swali, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, utakuwa tayari kufuatana na mimi twende Mafia, twende Jibondo, twende Tumbuju, twende Kilindoni, ukaonane na wavuvi ili uwaelezee kwa uhalisia zoezi hili lilivyokwenda?
Mheshimiwa Waziri, uko tayari?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nipo tayari kwenda na nimemshamkubalia Mheshimiwa mbunge. Tukimaliza tu bunge hapa kuanzia Jumapili nitakuwa ukanda huo kutembelea maeneo hayo yote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka kukiweka sawa kwamba saa nyingine tunapozungumzia wananchi wetu wanaweza kuwa wako sahihi kulingana na malalamiko yao, lakini wanaweza kuwa wahalifu. Sasa ni vizuri pia tukawa makini na hilo, kwa sababu kama ni wahalifu alafu wanazungumziwa kupata unafuu hapa bungeni, nadhani itakuwa ni utaratibu ambao haukubaliki. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme, mimi niko tayari na waheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mariam Msabaha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli wachimbaji wadogo tunawategemea sana katika kukusanya maduhuli. Tuna wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo. Wachimbaji wakubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, walikuwa wanachangia zaidi ya asilimia 95 za michango yote ambayo ilikuwa inakwenda serikalini, na wachimbaji wadogo walikuwa wanachangia asilimia 4 mpaka asilimia 5. Sisi kama serikali tunatambua umuhimu wa wachimbaji wadogo, tukiwawezesha tutapata maduhuli mengi ya kutosha. Kwa hiyo sisi kama serikali tulikuta katika Wizara ya Madini walikuwa tayari wachimbaji wadogo wanapewa ruzuku kutoka serikalini. Ruzuku ile walipewa wanaostahili kupewa na wengine walipewa wasiostahili kupewa. Na sisi kama Wizara ya Madini tumewafuatilia wale maafisa wote waliokuwa wanawawezesha kuwapa wachimbaji wadogo wasiostahili ruzuku zile. Tumekwisha wafuatilia na wengine tumekwisha waondoa katika nafasi zao za kazi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wale wachimbaji madini waliopewa fedha kinyume na taratibu na hawana sifa ya kupewa fedha hizo, tumewafikisha katika vyombo vya sheria, na hapa sasa hivi kuna kesi zinaendelea, ziko chini ya PCCB na kesi zingine zimepelekwa mahakamani, na tunachotaka ni kwamba warudishe fedha hizo, na zile fedha tuangalie namna bora ya kuweza kuwawezesha wachimbaji wadogo. Nia yetu kama serikali tunataka wachimbaji wadogo tuwawezeshe wawe wengi, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba sasa hivi wachimbaji wadogo tukiwawezesha, basi tutaweza kupata kipato kikubwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais tarehe 22 na tarehe 23 alikaa na wachimbaji wadogo siku ya tarehe 22 na aliongea nao na walizungumza changamoto zao. Changamoto zingine zilikuwa ni za kodi ambazo tunawatoza katika uchimbaji huo. Na kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua tunachukua kuangalia namna ya kuwasaidia wachimbaji hao. Katika swali la pili ambalo Mheshimiwa Mariam Msabaha ameweza kuliulizia ni kwamba changamoto zipo za wachimbaji, na kingine ni kwamba tunaendelea sasa kama serikali kuendelea kutoa elimu kuhakikisha kwamba wachimbaji hawa wadogo wanapata elimu ya kutosha katika uchimbaji huo, na tutawawezesha, na tumewaomba tuwape uwezekano wa kuweza kuwashawishi yale makampuni yanayokopesha, kwa maana mabenki na makampuni mengine, ili watuze kumbukumbu na wawe na sifa za kukopeshwa ili waweze kupata mikopo mbalimbali kutoka katika vyombo mbalimbali ambavyo vinakopesha, kwa maana ya financial institutions. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunaendelea na wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa.
Na Mheshimiwa Agnes Marwa anasema wananchi wengi walibomolewa nyumba zao na mgodi wa Acacia ulioko Nyamongo wilayani Tarime na wengine hawajalipwa fidia maeneo yao mpaka sasa. Je, ni lini mgodi wa Acacia utawalipa fidia wananchi hao?
Swali hili bado linaelekezwa Wizara ya Madini na Mheshimiwa Stanislaus Nyongo anakwenda kulitolea majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba sasa nijibu swali la Mheshimiwa Agnes Matthew Marwa ambalo limeulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Getere. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kusimamia sekta ya madini kwa kuhakikisha uwekezaji unafanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi, ikiwemo kuhakikisha kuwa wananchi wanaoishi katika maeneo ambayo miradi na uendelezaji wa migodi inataka kufanyika na kulazimika kupisha maeneo yao wanalipwa fidia stahiki kwa mujibu wa sheria ya ardhi na wanapewa makazi mbadala ambayo yana hali bora kuliko makazi waliokuwa nayo awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, uthaminishaji katika maeneo yanayozunguka mgodi wa North Mara na ulipaji wa fidia umegawanyika katika awamu nyingi kwa kuzingatia vijiji husika kuridhia. Kijiji cha Nyabirama, wakazi wake waliothaminiwa wote walilipwa fedha zao isipokuwa wakazi 138 ambao fidia yao iliidhinishwa ya shilingi bilioni 3 walikataa na hundi zao zilitolewa na mgodi na ziko kwa mkurugenzi wa wilaya ya Tarime. Eneo la kijiji cha Nyabichune lilithaminiwa katika awamu ya 47, lakini wananchi walikataa fidia husika iliyoidhinishwa. Aidha, eneo la Mrwambe lilithaminiwa katika awamu ya 30, 32, 32A na 32B na taarifa yake bado haijaridhiwa na mthamini mkuu wa serikali. Taarifa hiyo iliidhinisha kuridhiwa itawasilishwa kwa mwekezaji ili aweze kufidia wahusika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji cha Nyamichele ambacho nacho kina waathirika ambao wanatakiwa kufidiwa, kuna changamoto ya uwepo wa taarifa mbili tofauti za uthaminishaji. Katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto hiyo, Wizara ya Madini kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Mara tumekubaliana yafanyike tathmini mpya katika eneo hilo. Pia uthaminishaji utafanyika katika eneo tengefu la mita 200, yani buffer zone 200 meters, lililotengwa kwa ajili ya uhifadhi wa maji ya kemikali na mabaki yanayotokana na shughuli ya uchenjuaji wa madini unaofanyika mgodini hapo. Kazi hii ikikamilika, wahusika watalipwa stahiki zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na suala la mgodi kubadilisha aina ya uchimbaji kutoka uchimbaji wa wazi yani open pit kwenda kwenye uchimbaji wa chini yani underground mining, uamuzi huo ulifanyika baada ya mgodi kufanya utafiti ulioonyesha kuwa ilikuwa ni rahisi kutumia njia hiyo badala ya kuendelea na mgodi wa wazi. Niwatoe shaka wanatarime na kuwa wizara yangu inafuatilia kwa karibu uchimbaji unaofanyika mpaka uchimbaji wa underground unaofanyika hivi leo. Na uchimbaji huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, unafanyika katika eneo la Gokona kuelekea Nyabigena ndani ya maeneo yao ya zamani ambayo walikuwa wameshachimba toka awali. Hivyo hakuna eneo ambalo mgodi wa underground unachimba kwenye makazi ya wananchi.
Mheshimiwa Mwita Getere.
Nakushukuru Mwenyekiti kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, nimpongeze tu naibu waziri kwa majibu yake mazuri ya serikali kwa jinsi wanavyoshughulikia swala hili katika mgodi ule wa Acacia Nyamongo kule. Nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa tatizo la fidia katika eneo la Nyamongo limekuwa la muda mrefu na ni miaka mingi, kila siku watu wanadai na wengine wanadai.